Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakadha yasnau lmal, hivi ndivyo inavyofanya mali na pesa. Al-A'sha ni mshairi mmoja katika fuhulu shuara. Unapomtaja An-Nabigha, unapomtaja Zuhair, unapomtaja Jarir, unapowataja Farazdaq, unapowataja washairi wale fuhul na wale waliokuwa na muallakati zile, basi mmoja katika washairi wakubwa hao ambao wametajika sana ni huyu bwana Al-A'sha. Huyu bwana ilikuwa subhanallah, akilewa sana ndo mashairi yake yanatoka mfululizo, na alikuwa akisifia sana pombe katika asru ljahili, na wanasema ma madaha shakhsan illa rafaa wama dhammahu illa wadaa. Katika kumweleza huyu mtu desturi zake, anasema hakumsifu mtu yoyote isipokuwa alimnyanyua kwa mashairi yake, na hakumtukana mtu yoyote isipokuwa alimdunisha na kumdondosha. Yani akihitaji kukunyanyua atakunyanyua kwa mashairi yake, na akihitaji kukuweka chini na kukudondosha na kukufanya watu wa kudharau, basi hilo alikuwa analiweza. Kwa hiyo anaonekana ulimi wake ulikuwa mkali sana. Huyu bwana kuna kipindi alisikia kuhusu ujaji wake Bwana Mtume Muhammad, akaona afunge safari kwenda kusilimu, lakini watu wake wakatambua kwamba huyu kwa namna alivyokuwa hodari akienda kule akiwa Muislamu, sisi huku tutakuwa tumepoteza mtu muhimu sana, kwa sababu mshairi katika zama za jahilia alikuwa kama chombo cha habari, kama radio au gazeti au television au channel ya TV. Watu wanaeneza propaganda zao na mambo yao kupitia vitu hivyo. Kwa hiyo huyu akienda kwa Muhammad tutakuwa tumemkosa mtu muhimu sana. Kwa hiyo wakamzuia zuia katika kumpa maneno ya kumkatisha tamaa. Moja wakamwambia, inna Muhammadan yuharrimu zina, Muhammad anasema uzinifu ni haramu, ukienda kule utakuwa tena wanawake upati wewe. Na washairi wakati huo ndo hao tena. Yule bwana akasema, hakuna neno, laqad kabirtu, mimi nishakuwa mtu mkubwa mzima tena, mali haja, sina tena haja ya kuandama andama wanawake, wacha nikasilimu niwe katika dini ya Muhammad. Walipoona kwamba hakujali juu ya wanawake, wakamwambia inna Muhammadan yuharrimu al-khamr. Wakamjua kwamba yule bwana ni mlevi, wakamwambia Muhammad anaharamisha pombe. Akamwambia, mal khamru illa mafsadatun lilaql, pombe inapoteza tu akili na inawafanya wanaume kweli kudharaulika. Kwa hiyo pia pombe mimi sina haja nayo tena, wacha nikaslimu. Walipoona kwamba katika mambo mawili hayo hakugeuka, wakamwambia unasemaje, tumekukusanyia ngamia 100 ili urudi nyumbani usiende kukutana na Muhammad. Akasema sasa hapo mmesema. Akakusanyiwa ngamia 100 kweli, akarudi zake nyumbani, hakwenda kwa Muhammad kusilimu. Lakini cha ajabu, wakati anarudi zake nyumbani kwao, akadondoka juu ya ngamia wake, akaanguka na akafa. Hakutumia hela alizopata za ngamia wale, faida ya ngamia, wala hakusilimu. Ikabaki kwamba mashairi yake tu ndiyo yanayosomwa, lakini tauhid akaikosa huyu bwana. Huu ndio moja katika mitihani mikubwa ambayo inafanywa na mali. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu anaposema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani, ni fitna. Fitna kubwa ni hii mali ikuzuie kuipata shahada au kupata uchamungu au kupata Uislamu wako mzuri. Kwa hiyo mali wanasema ni khadimun jayyid, mali ni mtumishi mzuri sana, walakinahu sayyidun sayyi, lakini hiyo mali ni bosi mbaya. Ni mtumishi mzuri lakini ni bosi mbaya. Tuzitumie mali zetu vizuri ili tupate faida ya dini na dunia na akhira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.